Baada ya dakika 45 wachezaji wakiwa wanacheza wanapataga breakfast. Ile huwa inasaidia nini kwa mchezaji?
Inaongezea energy kwenye mwili.
God have mercy upon us.
It's my time internationally.
We zombie.
It's my time. Go to the world.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Inakuwaje mabibi na mabwana, official memorize underscore 2255 ndio jina langu na hii hapa ni Marechal TV. Asante kama umesha subscribe, na kama bado huja subscribe, hapo chini kuna kibata chekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele wa kwanza kupata video zetu kila siku tunapo update. Twenzetu leo tupo kitaa. Oya, inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Jina nani?
Naitwa Winning TZ.
Win TZ.
Eh.
Majina kibao au sio?
Eh. Eh.
Hapa mwanangu, umekuja hapa mpirani. Baada ya dakika 45 kuna watu wanapewaga breakfast. Huwa ile inasaidia nini kwa mchezaji?
Ile kuongeza nguvu, yani awe na nguvu nyingi kabisa.
Mchezaji asipopewa breakfast labda ni madhara gani ambayo yanaweza kukutana nayo?
Anaweza akaukia hata uwanjani akafa.
Au sio bana?
Eh, ndio hivyo kabisa.
Kama hajapata breakfast.
Ndio kabisa.
Unyama sana.
Sana.
Jezi zako vipi, unauza shilingi ngapi?
10,000 10,000 hizi hapa.
10,000 10,000.
Eh.
Mimi nakupatia buku buku mbili afu niondoke na zote, unaonaje?
Hamna, ungekuwa kama Nyago ningekupa.
Lakini kama mimi sio Nyago
Hawezi ukapata hata kwa 9,000.
hata 9,000.
Eh.
Au sio bana? Nakubali sana.
Poa poa.
Wala mshikaji, nakwaje?
Safi.
Harakati kama serious bwana.
Umeme. Ndio.
Umekaa kinyamwezi.
Au sio?
Naona hapo unauza jezi.
Ndio.
Jezi unauza shilingi ngapi?
5,000 bei kuchukua 10,000.
5,000 bei ya kuchukua.
10,000.
5,000 bei ya kuchukua 10,000.
Ndio.
Au sio bana?
Umeme.
Nakubali sana.
Haina noma.
Hapa baada ya dakika 45 wachezaji wakiwa wanacheza wanapataga breakfast. Ile huwa inasaidia nini kwa mchezaji?
Inaongezea energy kwenye mwili.
Inaongezea energy kwenye mwili.
Bila shaka.
Breakfast hiyo.
Ndio.
Au sio? Nipatie sifa tatu za mademu ambao wanakuja hapa mpirani.
Sifa tatu.
Yeah.
Hamna mademu wakali hapa. Siwezi nikatoa sifa zangu kwa kuwasifia maana hamna mademu wakali hapa.
Au sio bana?
Ndio.
Kati kuna mwanamke mweupe na mwanamke mweusi, huu unapita na yupi?
Anapita na mweusi.
Kwa nini mweusi?
Mweusi ndo mzuri. Wanawake kujichubua wanangu ni wabaya, wananuka jasho mbaya sana.
Au sio bana?
Ndio.
Neno moja kwao.
Ambao wanajichubua wapunguze mafuta ili niweze kukubali, niwatongoze nini wakae na mimi.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Shukrani sana kaka. Wewe paka hapo sikupingi. Oya, inakuwaje Arsenal?
Fresh.
Ki-t-shirt fulani cha Arsenal lakini unauza jezi ya Man City.
Ya. Ndio hivyo.
Hiyo imekaaje?
Fresh.
Tuambie.
Yaani ni kwamba kama hii ya msimu huu na nzuri sana kucheza hata Arsenal.
Au sio bana? Hii hapa tunachukua shilingi ngapi?
Ndio hivyo. 10,000.
Nataka jumla, nataka unipatie 5,000. Yaani nakupatia 5,000 tu.
Na jumla ya yaani brother, ungekuwa kama Nyago ningekupa bure kabisa.
Alafu niondoke naye. Yeah.
Lakini kama usio Nyago, tafuta hela brother.
Hapa kwetu nyumbani unakubali msanii gani?
Mimi Nyago ndio.
Nyago Man. Tupigie songi moja ya Nyago.
It's my time internationally.
We zombie.
It's my time.
We.
Go to the world.
Au sio?
Yeah.
Mwanangu wewe paka hapo umetisha sana.
Amen.
Mwanangu hapo upo mpirani.
Ndio hivyo.
Huwa ikifika dakika 45 huwa wachezaji wanapewa breakfast. Huwa mchezaji kama hajapewa breakfast huwa ni madhara gani ambayo anaweza akapata akiwa pale uwanjani?
Yaani na breakfast.
Yes, breakfast bana. Baada ya dakika 45.
Ya kwanza mchezaji anakosa nguvu uwanjani.
Yes.
Na cha pili ni haya kuanguka ama kukuambia mtoeni nje.
Yes. Au sio?
Ndio hivyo.
Tupatie sifa tano za mademu ambao wanapenda kuja mpirani.
Mimi wa kwanza mwenye matako.
Alright.
Yale matako makubwa makubwa fulani amazing, weupe weupe na wafupi sana.
Yes. Yes. Kati kuna mwanamke mweusi na kuna mwanamke mweupe, unapita na yupi?
Na mweupe brother.
Kwa nini mweupe?
Kwa sababu ni mzuri brother yangu.
Au sio bana? Wewe paka hapa sikupingi mwanangu, sio zako.
Amen.
Oya vipi?
Fresh.
Chinga.
Ya tinta tu.
Ulianza lini?
Mimi 2023 ndo nilianza kuuza hizi jezi ya.
2023. Kitu gani ambacho unajivunia ambacho umeshawahi kukifanikisha kupitia kazi yako unayoifanya?
Ya mimi kusema kweli nimepata hela nyingi sana mpaka unaona napendeza hivi ni jezi hizi hapa.
Unyama sana.
Ya.
Wewe ukivaa upendeze, ukisema hapa leo nataka nivae nipendeze, unatumia shilingi ngapi?
Mimi kusema kweli ni 100,000.
100,000.
Ya.
Hapa kwetu nyumbani unamkubali msanii gani?
Nyago Man.
Nyago Man.
Ya.
Basi tuimbie song yake moja kivesi kidogo tu cha Nyago Man.
It's my time to go internationally.
Au sio bana?
It's my time to go to the world. Oh, big star gani.
Mwanangu, mpaka hapo nakubali sana.
Fresh brother.
Tukiachana na hiyo hapo is my time.
Yeah.
Tuambie kisongi kingine, tuimbie kingine kivesi. Tupatie kingine kivesi cha Nyago Man.
Chanyago.
Yes, tukiachana na hiyo.
Papa bless my team.
Papa bless my house. Papa bless, Papa bless you.
Mwanangu. Au sio?
I go best story.
Mwanangu kama Nyago fulani. Ni msanii gani ambao hapa kwetu nyumbani waga hauvutiwi naye hata aimbe vipi unaona huyu hapa bado?
Yeah. Mimi kusema kweli ni follow.
Ni follow.
Yeah.
Why follow?
Yeah, anaimba kama mtoto yani.
Au sio?
Anaimba kama analia. Utakuta yani havieleweki ambavyo anaimba.
Waga hauvutiwi naye hata kidogo.
Hata kidogo.
Au sio bana? Neno moja basi, neno moja kwa Nyago man.
Ya Nyago apambane, anajua. Ya na sisi tutamsapoti kama mashabiki zake, tunampenda. Azidi hivyo hivyo. Ya ndio hivyo.
Shukrani sana. Oya vipi?
Fresh.
Harakati.
Fresh kabisa.
Unyama umetula kaka.
Unyama. Ah, natulia kabisa.
Wengine wanaona mechi huko pembeni una spendi vipi?
Sitaki kuona mechi, naona vumbi inasumbua sana, ndio maana nataka nijitenge zangu hapa.
Si ndio ile baadaye baada ya mechi unaanza kulizia matokeo au sio?
Ah, mimi sipo hivyo kabisa.
Jina nani?
Naitwa Remonti hapa.
Nani?
Remonti.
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 Au sio bana?
Au kama kawaida.
Wewe ndio unaendesha vile vitu Au sio? Sasa hapa hivi tuna kaswali kidogo hivi kwa uzushi. Ikifika dakika 45 wachezaji huwa wanapewa breakfast. Ile inasaidia nini kwa wachezaji?
Ah, ile mimi siwezi kujibu maana mimi sio mchezaji.
Au sio bana? Ila unashuhudia.
Mimi nashuhudia na cheki cheki hapa, ila mimi sio mchezaji kabisa.
Niambie sifa tatu za wanawake ambao wanapenda kuja hapa mpirani.
Sifa tatu za wanawake penda kuja hapa mpirani.
Wanaokuja hapa mpirani.
Cha kwanza wanawake kama hao, mimi wanawake kama hao mimi naona kama wanakuwa wanachukulia ni ile unakuta akipata ka kitu tuseme kama ako kajezi fulani kutokea kajezi fulani hapo katika kijiji chao, anajikuta mwanamke na anachukua jezi anakuja mpirani naonekana ni msichana.
Yawe Neno moja kwao.
Kama kawa kabisa. Mimi naomba na wazidisha tu azidi kuja, maana kila mtu anataka zile shobo, akiona amepata au kajezi anataka aje mpirani aonekane, na mimi shaona brand.
Au sio?
Au sio?
Big up sana kaka, nakubali. Oya, si tuko kitaa bado tunazidi kupiga story na washikaji wengine. Oya vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Harakati. Naona kitisheti fulani kinaandikwa Bana Boy.
Bana Boy ndio hivyo.
Amekichukua shilingi ngapi?
Hiki nilichukua 18 tu.
Yeah, au sio? Baada ya dakika 45 huaga wachezaji wanapewaga breakfast. Ile huwa inasaidia nini kwa wachezaji?
Ile ni kwa ajili ya kupumzika kidogo kwa mchoko.
Yes.
Ndio.
Breakfast.
Ndio.
Kwa hiyo kama hawakupewa breakfast inaweza kufanya nini kwa wachezaji?
Watachoka haraka, ndio.
Kwa hiyo inasababisha ile breakfast huwa inasaidia wachezaji kuwarudisha kwenye mood.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio hivyo.
Niambie sifa tatu za mademu ambao wanapenda kuja mpirani.
Cha kwanza wanapenda pombe. Cha pili wakikaa kwenye pikipiki wanatia matako hivi.
Au sio?
Ndio. Cha tatu wanapenda fujo.
Au sio bana?
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Mshikaji anakwambia mademu wote ambao wanapenda kuja hapa mpirani zaidi sana wanapendaga kubinua, sijui wanakaa namna fulani, au sio? Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hili jamaa ambao ameweza kuongea? Tukutane panapo majaliwa. Oya.